Nimebadilisha from this year, kabla watoto wetu hawajafika shuleni, tunatoa pesa ya capitation, watoto wakutane na pesa shuleni. Huyu mwalimu, this great teacher can confirm, pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term imefika one week before hawa wanafunzi wakuje shuleni. And we are going to do like that. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawasawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools wawe wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa. Mimi vile vile nilikuwa hapa kwa sababu tunataka saa ile Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo mambo. Mnajua tunajenga stadium kubwa sana kule Nairobi, lakini nilisema wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, hapa Murang'a vile vile tumewapatia bilioni 1 na laki 8 ya kujenga two stadiums. Stadium ya Mumbi pale Murang'a town in Murang'a town, alafu pia stadium ya Kagoigo ambayo iko hapa Maragua.